Hello, habari, naitwa Dr. Jimmy, karibu kwenye chaneli yetu ya JWS Clinic ili uweze kupata suluhisho la changamoto yako ambayo imekuwa ikikutesa. Na leo nipende kuongelea kitu tunachokiita mchafuko wa damu. Mchafuko wa damu wengine wanaita blood infection, na fahamu kwamba huenda umepima hospitalini na wamekuambia kwamba una mchafuko wa damu au damu yako ni chafu, au tu kwa Kiingereza wanasema ni blood infection. Kama ni mara ya kwanza kujumuika na sisi katika chaneli yetu, basi ninaitwa Dr. Jimmy, karibu katika chaneli yetu hii ya JWS Clinic uweze kupata dondoo za kiafya, namna ya kuondokana na hiyo changamoto yako ulionayo kwa kutumia tiba mbadala au tiba asili. Kwa hiyo kama wewe ndugu na jamaa amepima na ameambiwa kwamba ana blood infection au ana mchafuko wa damu, basi fuata yafuatayo, fanya ifuatavyo. Nafahamu wengi tunafahamu mti tunaoita mti wa mwarobaini. Najua wengi wanafahamu ni mti mchungu sana, lakini ndugu yangu, kama umeambiwa kwamba una changamoto ya blood infection au mchafuko wa damu, basi nadhani hakuna dawa tamu. Inabidi tufahamu hilo kwamba hamna dawa tamu. Dawa zote inaweza ikawa tamu au chungu, regardless inaweza ikakurudisha kwenye hali yako kama kawaida. Ni bora ukapata ule mwongozo ambao utakuwa umepatiwa. Kwa hiyo kama una changamoto hii ya blood infection, basi utatafuta majani ya mwarobaini utayachemsha, alafu utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni. Utafanya hivyo ndani ya siku 7 mpaka 10. Baada ya hapo utarudi hospitalini ili kuangalia kama hiyo changamoto itakuwa imeisha au la, na kwa kudura za Mwenyezi Mungu hiyo changamoto itakuwa imeisha kabisa ya blood infection. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia kuona chaneli hii, basi usisahau kusubscribe ili uweze kuona unapata dondoo mpya na za kiafya ambazo tunatuma kila.